Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunatoa kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zuchu, tupo na Zuhura. Zuhura bana, nadhani hivi karibuni niliweza kuwapostia, niweza kuletea taarifa ambayo inamhusu Zuchu. Alikuwa airport anaelekea na tukaanza kuguess inaweza labda anaenda tu mikoani vitu kama hivyo, lakini kumbe mtoto wa watu alikuwa anasafiri nje kidogo, nje ya nchi, yani alikuwa anatoka nje ya Tanzania anaenda kwenye shughuli zake za kimziki, na sasa ameshafika. Mrembo huyu ambaye nani anaweza kulicheza sagalumba, mrembo ambaye anafanya vizuri kweli kweli na ngoma zake hizo. Watu wanasema kwamba ni nyimbo za kitoto, lakini nyimbo za kitoto ndo hizo hizo ambazo zinamuingizia mabegi. Ana secure bags, analinda mapesa ya kutosha kwa sababu ya nyimbo ambazo mnasema ni za kitoto. Nyimbo siku hizi bana, mziki umeshakuwa wa aina hiyo, watu wanafurahia, wanacheza. Ukisema uimbe nyimbo za siasa sana, mara maisha yamekuwa magumu, watu tunakula unga si nini, tunakula ugali na sukari, basi usitegemee utatoboa. Watu wanataka manyimbo kama haya kucheza cheza, wanakuenjoy. Siku zinaenda, siku inakuwa imepita, mtu anakuwa anasahau mpaka na madeni yake ambayo anadaiwa. Sasa Zuchu ameweza kuposti video kwenye peji yake, lakini pia kuna peji moja hapo ya Udaku imeweza kuchukua hiyo video ikimwonyesha akiwa na msanii Victony kutokea huko Nigeria. Wamekutana na wakiwa wanapeana hai vitu kama vile. Huenda tutegemee kitu ambacho kinakuja kwa sasa kutoka kwa mwanadada Zuchu pamoja na huyu msanii kutokea Nigeria. Zuchu, uongozi mzima wa WCB unaambiwa sasa hivi ni kama vile pia wameshaamua kuwekeza nguvu kubwa kwa Zuchu kwa sababu anamuona ndo msanii pekee anayekimbiza sana, akifuatiwa na Mbosso, lakini Lavalava. Diamond mwenyewe ndo bosi, kwa hiyo yeye nafasi yake ni unreplaceable, yani haifanyiwi replacement yoyote kwa sababu yeye ndo top na siku zote anakuwa ni wa kwanza tu kwa kila kitu. Baada ya kutoka kina Rayvanny, sasa hivi inabidi Zuchu ashikilie nafasi za kina Rayvanny, za kina Harmonize, wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kweli kweli. Sasa tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kwa imepostiwa. Kama kuangalia, unasema kwamba Zuchu amekutana na msanii Victony kutoka Nigeria. Wanasema kwamba kademu ni kabaya sana haka. Wale wenye wivu lazima hawakosekanagi hawa. Ambao wao ni kukosoa, wanasema kwamba kukosoa watu kama wewe ni mbaya, una miguu mibaya, una kifua kibaya, una matiti yamekaa ovyo, una nini nini, mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Zuchu ni kabaya kweli kweli. Wanasema kwamba wewe ni heta, mpuzi mkubwa. Wanasema kabadilishe kamwe kazuri. Okay, anasema kwamba kabadilishe kazuchu, kama ni kademu kabaya basi naomba kabadilishe kayo kademu kazuri. Wanasema kwamba kabadilishe sasa, tuonyeshe wako mzee, au ni damu au wewe ni dem. Maana unaposema mwenzako ni mbaya, jiangalie pia na wewe, je, unamzidi? Wanasema kwamba kwa hivyo, wanasema kwamba kwa hivyo asikutane na watu, nyonga hiyo kitu, umwage wivu na stress. Wanasema endelea kuwaonyesha wivu. Zuchu ni kiboko, hata kama mkimtukana yeye hajali, she don't care. Tukaneni tu kama ni mbaya, lakini yeye anachoangalia sasa hivi focus yake kubwa ni kwenye mziki na mziki anaofikisha wapi. Wasemela followers wa hii page hawalali kwa kweli, yani wako active masaa yote. Wasema Kazuchu ni katamu nyie, hakastahili kuwa na Diamond pata mzee. Zuchu kwa jinsi alivyo mzuri, stahili kabisa kuwa na Diamond. Diamond ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kiki sana. Labda mtu kama Wizkid hivi au mimi ndo anamfaa kuwa na Zuchu, lakini Diamond hapana, kwa tabia zake Zuchu atateseka sana. Kwa sababu labda Diamond wa mtaani kwenu. Jamaa ni kama akaomba namba hapo, Zuchu kamwambia tulia kwanza kijana, mali ya bosi hii. Wasema kenge wewe, nimecheka kwa sauti mwehu kabisa. Wasema kwamba tuseme tu ukweli, Zuchu ndo kaanza shobo mpaka Victony anashangaa mbona giza limemkumba ghafla, sioni mbele. Yani Zuchu anapenda shobo, kujipendekeza kwa wasanii wakubwa. Asema Viki yuko cool handsome, Zuchu ange tight hiyo hug kabisa, halafu akamchukua huyu mwanaume, maana mwanaume aliye naye Diamond Platnumz ni mtu wa mauzauza kweli kweli, kwa hiyo bora akawa na huyu mwanaume. Wasema hii imeenda nice couple jamani, yani kama angekuwa ni couple basi ingependeza zaidi.
Wasema hapo kamwambia nitakucheki basi, akasema sawa usijali. Wasema sei Barasinyengo na Maphorisa. Wasema kwamba kwa hiyo akivumbi ni leo GMT time. Wasema kwamba atakutana na Burna Boy na Wizkid. Akikutana na Burna Boy pamoja na Wizkid mniamshe jamani. Wasema Zuchu ni mrembo nyie, wacha tutarajie chochote kutoka kwao jamani. Atutegemee chochote kutoka kwa huyu msanii pamoja na msanii wetu Zuchu. Wasema kwamba ngoja tujiandae kuruka ise. Wasema kwamba kwa hiyo Zuchu ndo kashatoa namba tayari maskini. Victony cheap sana jamani, mwamba yuko cheap kweli kweli. Wadada wa kazi za ndani karibuni kwenye peji yetu kama mna shida lakini za kutafuta kazi. Wasema kwamba nakupenda sana, nakupenda sana. Wewe ni kiboko kabisa. Zuhura tuwakilishe vizuri mama. Tunakutegemea kwenye muziki wetu. Wewe ndio msanii wa kike pekee uliyebakia unawakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania. Kwamba hakuna mwanamke mwingine, msanii mwingine wa kike ambaye anafanya vizuri kama Zuchu, na Zuchu ndo amebaki kuwa ndo mwakilishi pekee anayefanya vizuri kila kukicha. Kwa hiyo wasanii wengine hakuna chochote wanachokifanya. Wasema kwamba nakupenda sana, nakupenda sana, wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo kila kitu kwangu na kuelewa sana kweli kweli. Wasema kwamba jamani, mbona kama vile hapa ametukana kwamba Zuchu kama vile kajipendekeza kwa mwanaume, anatoa namba haraka haraka. Inaonekana anamtaka huyu dogo, anataka kuzagamuliwa, sio poa kwa kweli. Kwamba Zuchu hapo anatoa namba jamani, mbona mimi sioni kama anatoa namba jamani? Wanataka mchonganishe na Diamond. Diamond aje akinukishe amaindi, Zuchu aachwe tena, halafu tena kesi irudi tena kwa waanze kumcheka Zuchu. Oh, Zuchu mbona hivi mara vile mara hiki mara hiki mara kile. Mambo ni mengi kweli kweli jamani, sio poa. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Tukutane baadaye ndapo Mola kijana tokeli Mr. Update wako. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo ja kibrese. Usahau kulike na comments kwa info na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako kila siku. Usahau kuwa nami kila wakati na kukuletea taarifa hizi.